Eore Mobix Mobimba Buraza K tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.
Wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nipo Mwanza kama nilivyokujuza. Na hapa Mwanza ukifika kuna vitu vingi ambavyo vinafurahisha na kupendeza, lakini kuna hichi ambacho nimekutana nacho nikasema lazima nikufikishie. Kuna dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala zima la fashion, unajua anaitwa Sheizati kama sikosei. Sheizati brand mwenyewe, unajua amekuwa dada ambaye mwanzo mimi nilikuwa namjua kwa mambo mengine, lakini sasa hivi ni kama soko la fashion kama Kaliwini hivi. Mimi nikasema nikufikishie hii na tuzungumze naye mawili matatu. Niko ofisini kwake, ofisi ambayo kiuhalisia huwezi kuzani kama iko Mwanza, bonge la ofisi. So mimi niko hapa kukuhakikishia kuwa na kuzungusha pote na uone mazuri ambayo yako yanapatikana hapa kwenye ofisi yake. Mambo vipi sister?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera kwanza.
Asante.
Mzima lakini unazidi kupendeza, au sio?
Alhamdulillah.
Kitu kikubwa sana ningependa kwanza kwa ujiintroduce mwenyewe. Unajua kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza hapa kupitia BinaTV, angependa kukufahamu.
Yeah, kwa jina naitwa Shaizati Brands, ni fashion designer. Ofisi yangu inafahamika kama The Stylish Fashion Designer.
Mnyama unyama. Huko ni kule, huko ni kule Instagram.
Yes, wengi wanapenda kuniita dokta wa nguo za harusi.
Balana nusu.
Yaani ni balan.
Kuna namna ambavyo nitakufanya wewe mtazamaji wetu ulione gauni ambalo kiuhalisia huenda hakuna mkoa ulishawahi kutengeneza gauni la hivi au ama stylish ambaye alishatengeneza gauni. Ni gharama sana, bonge la gauni na ni zuri, linavutia kwa kiasi kikubwa. Ningependa kujua kwanza uliwezaje kuaminika na kupewa oda kubwa kama hii?
Ya kuaminika, unajua soko la fashion ni soko gumu kidogo kwa sababu watu wengi wanafanya. Kwa hiyo kilichonifanya niaminike, mimi ni mwaminifu na ninafanya kazi vizuri. Yaani mimi nikimwambia mtu kwamba kazi yako itakuwa tarehe 5, atashangaa anapigiwa simu tarehe 3.
Tayari mzigo.
Yes, nikichelewa sana basi itakuwa ni ile ile tarehe ambayo nilimwambia mteja. Lakini haswa nikimwambia mteja tarehe 10 basi ajue nguo yake ataifuata tarehe 5 au chini ya pale. Kama nimebanana sana basi ndo mteja ataifata ile ile siku. Kwa hiyo ndo maana unakuta watu wengi wananifurahia na kupenda kazi zangu, na kazi zangu zilivyo nzuri, mimi na lugha nzuri na wateja, naongea nao vizuri, nambembeleza mteja mpaka hatua za mwisho, mpaka tunakubaliana kama ni riziki yangu.
Hongera sana. Kuna mtu anakutazama anajiuliza uliwezaje kuingia kwenye kudesign na vitu kama hivyo.
Yeah, actually mimi ni designer wa muda mrefu. Lakini sema nilikuwa na mambo mengi. Yaani nimeamini kwamba kwenye mafanikio ustike, kama unavyojua mimi nilikuwa ni motivation speaker. Na nilikuwa nikiwa motivation watu kuwa na vitu vingi ili wafanikiwe. Lakini natamani sasa hivi nikianza kusimama niwaambie hapana. Ukishika vitu vingi ni ngumu vile vitu vyote kutoka kwa pamoja. Kilichonifanya mimi mpaka nikawa sijulikani kama ni fashion designer, nilikuwa na vitu vingi kama ulivyokuwa unajua, nilikuwa naandaa ma event, nilikuwa na saluni ya kupamba maharusi, nilikuwa na chuo cha urembo, nilikuwa sijui na mambo ya kutengeneza vitu vya Kinigeria, yani so nilikuwa na vitu vingi kiasi kwamba mtu sasa, yani hata ukiwa unatangaza, imagine unatangaza Instagram fashion designer, yani unawachanganya.
Nawachanganya watu
Lakini end of the day nilipoamua kwamba ngoja nichague kitu changu kimoja ambacho nitafika nacho na watoto wangu watarithi na nini, ngoja nifungue kampuni yangu ya fashion designer ambayo itakuwa inajishughulisha na ushonaji nguo za harusi, nguo za kazi, ya nguo zote.
nataka nitulizane.
Kama unavyoona hii ni kampuni kubwa ya Vyumba karibia 8. Na ni kampuni sio tu eti, sio tu ya mchongo, ya tunalipia na mapato.
Ya mchongo. Tunalipia na mapato.
Tumesajili kabisa kwamba hii hapa ni Shaizat Brand Company Limited.
Kabisa, kitu kikubwa sana.
Ya
Kwa hiyo hongera kwanza, na kuna mtu anajiuliza bana, sio rahisi kumiliki.
Ya kupata mtaji, mtaji unapata tu ukiwa ni mtafutaji. Wewe unavyojua mimi ni mtafutaji wa muda mrefu, ni Beauty Fighters and Famous. Kwa hiyo
Yes, na tuzo juu.
mtaji unapatikana. Sema sasa ni vile wewe unapopata ile pesa unaipangiliaje, ndio unaweza ukafika unapopataka. Yaani ni jinsi tu ya kupangilia kwamba pesa yangu hii nimeipata 100,000 naiwekaje mpaka ifike milioni. Ya, watu wengi wanadhani kufikisha pesa nyingi ni kazi. Sio kazi, ni kwa sababu ukipata laki unaitumia, ukipata 200,000 unaitumia, ukipata ngapi unatumia, alafu matumizi tu yasiyo na sababu. Lakini ukiweka malengo unafika. Ya.
Kuna mtu anakutazama anasema huenda kuna uwezeshwaji wa mwanaume kwenye hili, kunawezekana ikawa hivyo.
Hapana, uwezeshaji wa mwanaume kivipi?
Yaani kama umewezeshwa na mwanaume labda.
Hapana. No, mi sijawezeshwa na mwanaume. Actually na mpenzi wangu ambaye pale ninapokwama ananisupport. Hivyo kusapotiwa ni kawaida. Kwani wasichana wangapi wanasapotiwa na wapenzi wao na still bado wafanye vitu vya maana, mpaka wale wapenzi anaona hii bogus.
Hapa hakuna chochote.
Hapa hakuna kitu. Yeah.
Kweli kabisa. Kitu kikubwa sana. Kwa Mwanza unapata ugumu gani? Kwa maana ya kwamba unachokifanya ni kikubwa, huenda kuna namna ulikuwa una wish kuwa kufanyia labda kazi zako au nini. Na changamoto zipi ambazo unazipitia kufanya kazi kubwa kama hii Mwanza?
Yeah. Mimi cha kwanza sitamani kwenda popote. Mimi ni Mwanza, sitamani kwenda popote. Natamani watu waendelee kubadilika. Wateja wa Mwanza ni tofauti na wateja wa Dar es Salaam, kwa sababu mteja wa Dar es Salaam anatoka anajua kabisa kwamba ile nguo ina thamani ya milioni 3. Lakini wa Mwanza anakuonyesha shela ya Nandy na anaitaka kwa milioni 2, akati ile inakuwa kipengele.
Kwa hiyo
Na akati ile shela Nandy kaishonea zaidi ya milioni 10, lakini anakwambia nataka hivi hivi. Kwa ni tofauti kidogo, lakini inakuwa kama changamoto kwenye bei, lakini tunajitahidi kwenda nao hivyo hivyo wapate kitu kizuri, wakuamini.
inakuwa kama changamoto.
Mwisho wa siku mtu akikuamini anakuletea kiasi. Unajua wanawake wana pesa, na mimi nimedili sana na nguo za harusi za wanawake. Kwa hiyo ukifanya vizuri, wakiendelea kukuamini bila kuweka tamaa ya pesa kubwa, ipo siku pesa itakuja kubwa yenyewe. Ya, kama unavyoona ofisi yangu ni crusty, very crusty, ni kwa sababu nazidi kuandaa mazingira watu waamini kwamba ofisi kama hizi za ushonaji inawezekana, na mtu ukamtajia bei nzuri na akakuamini. Huwezi ukakaa kibarazani au ofisi chafu mbaya alafu ukamwambia mtu utegemee kitu kikubwa.
Tegemee kupata.
The way unaweka kitu chako kikubwa ndo vile utapata pesa kubwa. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo. Nashukuru Mungu watu wa Mwanza wamenielewa, si Mwanza tu, kanda ya Ziwa. Napata wateja kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Bukoba, Arusha, Moshi, Morogoro. Actually mpaka kuna wadau ambao wanaagiza vipimo na mimi nawatumia nini? Nawatumia nguo na zinawafit kabisa. Na natamani siku nizidi kukua zaidi ya hapa na niwe na wateja wengi zaidi kutoka Tanzania nzima, lakini nina wateja tu wengi wa kanda ya Ziwa, sio Mwanza tu, wa kanda ya Ziwa.
Safi sana. Ni kuna madesigner wengi ni waga wana wish au wanatamani kufanya kazi na mastaa, I mean kama Nandy, Zuchu na wengine kama hao. Kwako wewe ulishawahi kutamani kuwa designer wa Zuchu ama Nandy ama msanii yoyote ambaye anafanya vizuri kwenye industry? Na kama yupo uliyewahi kutamani ni nani?
Sikuwahi kufikiria kwamba niwe designer wa mtu fulani, lakini kuna namna ambavyo huwa wakivaa nasema Mwanza tunaweza, lakini unajua jinsi ya kuwapata pia, ya jinsi ya connection.
Connection.
Lakini natamani Natamani yoyote tu, msanii yoyote wawe wanatupokea. Ukimwambia leta nikudisainie, sio bure, lakini unajua tatizo la wasanii wengi wanapenda bure ili ya kutag. Umeona? Na siku hizi pia ni watu wachache wanaoangalia zile tag.
Ni kweli kweli nakuta kwako inakukosa.
Yeah, inakukosti, lakini msanii yoyote mimi naweza nikamfanyia kazi yake na nikamdesignia vizuri.
Akapendeza.
Na akapendeza sana.
Kitu kikubwa sana. Kwa wewe kufanya na msanii kazi, unahisi kuna kitu chochote inaweza ikakuongezea?
Yes, kwa sababu gani? Tawali wale watu wanaangaliwa na watu wengi, unajua. Yeah, hivyo hivyo kwa uchache wao wengi hawataangalia wengi tags, lakini kuna ambao wataangalia nani kamshonea, nani kamdesignia.
Nani kamshonea hii? Safi sana, kitu kikubwa. Nani anakutisha kwenye industry yenu? Sasa unasema bana, huyu kwetu ni bora na ndo ananitisha mimi labda kwa hapa Bongo Bongo.
Kwa hapa Bongo actually kuna wengi tu ambao nawapenda, lakini kuna mtu ana dream zangu, ana collection. Yeah.
Anafanya huyu yupo da, yupo ni mzuri.
Yupo da. Yeah. Yani ana ndoto zangu. Yani kila kitu ninachokiona pale ni zile ndoto ambazo mimi nilikuwa naziota. Yeah, lakini yeye tayari ameisha, yani alilala kitandani akaziota tayari anaziishi.
Tangulia anazifanyia kazi
Yeah. Kwa hiyo mimi natamani one day one time nifike alipofika yule mtoto.
kabisa.
Yeah.
Na kitu kinawezekana ni juhudi tu pia.
Ni juhudi, tunajitahidi, tunakesha, tunafanya kazi, tunafikiria. Na katika hii kazi uzuri ni kusoma. Unajua ambacho watu wengi kinawafelisha ma fashion designer ni wavivu wa kusoma na ni wavivu wa kulipa ada.
Wavivu wa kusoma
Mimi niko kwenye shule hapa nilipo, niko Tanzania lakini ninasoma Nigeria, Fashion Business School. Ya, ninasoma kwa Precious Apparel, yani ninasoma, niko madarasani na tunalipa pesa nyingi kwa ajili ya kujua vitu vingi.
kwa ajili ya kujua
Actually na mimi hapa soon nafungua madarasa rasmi ya kuwafundisha watu, kwa sababu nikitoe kile ambacho nimekipata, na kama unavyojua mimi huwa ni muhamasishaji wa mabinti kutoka katika walipolala waamke kufika sehemu fulani.
umekipata na wewe
Sasa kwa huku nilikohamia, ninatamani mabinti wengi wainuke, ya wafanye kazi.
wafanye kazi kabisa. Kwenye maisha kuna vitu vinaumiza. Tukikuuliza labda wewe kitu gani kisha kukuumiza kwenye maisha kikakukatisha tamaa, lakini ukakiacha ukanyanyuka, unaweza ukashare na sisi?
Ya, nilikuwa na ofisi kubwa sana mjini na ilikuwa ya thamani tu kubwa, si chini ya milioni kadhaa, ofisi ambayo niliikusanya na kuitafuta kwa muda mrefu. Lakini end of the day naamka asubuhi naenda kufungua ofisi nikakuta imetiwa kufuli. Na ilivyokuwa imetiwa kufuli nikamuuliza mwenye nyumba, akasema eti ananidai kodi ya miaka mingi, kitu ambacho kilikuwa si kweli. Alikuwa amepata mpangaji ambaye alimlipa pesa zaidi yangu, na kama alivyoweka kufuli tukaanza kwenda mahakamani. Nikaona mambo ya mahakamani, si unajua, njoo tarehe fulani, njoo tarehe fulani. Nilinyosha tu mikono juu nikamwambia Mwenyezi Mungu, ulinipa, umevichukua, una njia ya kuniinua. Na kama unavyoona actually sijalala, nimeinuka. Yani nilikaa nikasimama tena nikasema mimi ni beautiful fighters and famous, nitainuka tena, nitasimama tena, nitakuwa Shaizat the rich dada tena. Ya, nikasimama na nikaanza upya. Ndo hapo nilipoacha yale mambo yote. Sijui kampuni ya picha, sijui vitu gani, yani niliacha vitu vingi.
Kama kuchagua kitu kimoja cha kwenda nacho
Nikasema ngoja nisimame na kitu kimoja nianze nacho na nikiombee. Nikaomba na Mwenyezi Mungu akanibariki sana tu, nimebarikiwa alhamdulillah.
kabisa. Kuna kwa wakati mgumu ndo sehemu pekee ya kujua marafiki. Wewe marafiki uliokuwa nao kipindi kile, uko na pesa, uko na nini, una hang nao na nini, uliendelea kuwa nao au walikukimbia?
Yo, unajua kuna marafiki then kuna mashoga. Marafiki zangu wameendelea kuwa na mimi still till kushuka Kupanda, niko nao. Yes, niko nao.
Ila kuna hawa mashoga hawa.
Mashoga kusemana. Lakini ya akaishiwa sijui nini, lakini tunaendelea kucheka nao alhamdulillah.
Ishiwa yule.
Ya tunaendelea kucheka nao wala hakuna shida kabisa, kwa sababu sijui mimi sijuagi kukasirika. Mi mtu akinisema naona tu labda aliamua tu muda ule kunisema, ya sichukulii kama tatizo. Yaani mi mtu kunisema au kunitenga sichukulii kama tatizo, nachukulia tu labda yuko bize. Sasa huenda walinitenga mimi nikajua wako bize. Kwa hiyo sijui kama nilitengwa, yani sina experience, sitaki kujua.
Wewe utaki kujua hiyo kabisa. Kwenye mahusiano wewe ni mwanamke unayeconsider nini haswa? Yaani kitu gani mwanaume akiwa nacho unasema yes? Ni nini unapenda kwa mwanaume?
Si love tu jamani, mapenzi tu ya kweli.
Pesa.
Pesa tunatafuta kwa sababu mimi na nyota ya kutafuta pesa na tukapata. Ya pesa tunatafuta tunapata, mapenzi, care, respect, hivyo.
Shemeji yetu kuna swali anapenda kukuuliza ingawa linakukwaza, lakini ndo swali ambalo anapenda kukuuliza. Ni swali gani?
Hivyo ni cheat kweli.
Unataka tuambie kwamba ni hakuaminiki kabisa.
Hapana, ananiamini, ananiamini sana.
Ila
Unajua mimi mpenzi wangu ninaye muda mrefu, alafu ndo mwanaume wangu wa kwanza yani tangu nianze mahusiano, nilivyoinuka tu kuanza mahusiano nilianza naye yeye mpaka leo hii. So labda tu ana kawoga tu lazima kawepo kwamba huyu mwanamke mimi ndo first wake, hivi haja nanili kweli au hivi.
tumeanza kutengenezwa, wapenzi watazamaji wa BinaTv, ndo muda wa kuanza kutengenezana. Sheizati anatuambia kwamba yeye mwanaume wa kwanza kuwa naye ndo yuko naye mpaka sasa hivi. Comment unahisi kwa huu urembo wa huyu dada na pesa alizonazo inawezekana hilo? Tuambie wewe uliwezaje kustiki na mwanamume wa kwanza ambaye ndo aliwahi kuwa na wewe mpaka leo hii, na kama mna familia tuambie ikoje? Uliwezaje kwanza?
Ya kustiki na mwanaume wa kwanza ni kama nilivyokuambia, mimi sijuagi kukasirika. Imagine nilidhulumiwa vile, lakini sikukasirika. Niliumia tu nikanyosha mikono juu. Sasa nahisi hata akinikosea pia sijui kama kanikosea kweli au aliamua tu kunikosea. Kwa hiyo nahisi hivyo. Alafu mimi ukinikosea saa 7, saa 7:30 nimesahau kama umenikosea.
Hasira zimeisha.
Hasira zimeisha. Ndio maana kimefanya mpenzi wangu wa kwanza niwe naye hadi sasa hivi, kwa sababu kwenye mahusiano kuna ups and down. Sijui umenielewa.
Ningependa kuuliza hapo hapo swali. Unahisi yeye ni mwaminifu kiasi hicho kwako au unahisi alishawahi kukusaliti hata mara moja au mara mbili?
Yaani huwa sijali.
Ila alishawahi.
Ukute. Ukute siwezi kumsemea kwa sababu sijawahi kumfumania kwa miaka yote hiyo.
Ulishawahi kufumania message
Sijawahi
ila message za hapa na pale ushakutana nazo.
message. Yule kaka ni sijui ukoje. Akifika hivi anakuwekea simu. Labda ana kasimu ka pembeni, huwezi jua.
Huwezi kujua.
Lakini akifika yeye anakuwekea simu hapo.
Okay.
Umeona?
Unahisi madada wengi wanafeli wapi kubaki kwenye mahusiano yao ya kwanza ama hata ya pili ya tatu? Unakuta wadada wengi wana mahusiano mengi.
Ni hasira tu ya, sio kwamba umalaya, ni hasira. Lakini mimi huwa sikasiriki kama nilivyokuambia, wakiacha hasira unadumu tu. Mtu akikukosea unaachana naye, unafanya tu, unaendelea na mambo yako, after few minutes umesahau, mnaendelea. Mwaka wa kwanza hivyo hivyo, mwaka wa pili amekukosea tena unasahau, kwa sababu hata wewe kuna vitu ambavyo unakosea pia.
Kwa ni kuvumiliana,
Ni kuvumilia tu na kutokuwa na hasira tu za kipuzi.
au sio? Kuna mteja wako anakutazama, anawishi umwambie unapatikanaje, akitaka labda yuko da, yuko nchi yoyote, anataka kupata bidhaa yako, anakupataje kwenye Instagram? Lakini ofisi yako inapatikana wapi kwa waliopo Mwanza, au mtu anakuja anataka aje kuiona ofisi, vitu kama hivyo. Karibu.
Okay, ofisi yangu inaitwa The Stylish Fashion Designer. Ukiingia Instagram Utaandika The Stylish, lakini ile stylish kila herufi utakuwa unaiwekea kidoti. Utaipata The Stylish ya nukta.
Nukta ya.
Utaipata The Stylish Fashion Designer. Napatikana Mwanza, Kiloleli. Watu wanaulizaga kwa nini hukwenda mjini? Nisingepata nyumba ya vyumba 6 kuweka ofisi alafu kubwa kiasi hiki.
Yes, alafu kubwa ile.
Na mimi napenda vitu vikubwa. Kwa hiyo ndo maana nipo huku nje ya mji. Lakini ukifanya vitu vizuri, mbona watu wanaagiza vitu London, wanaagiza vitu China.
Na hawajawahi kufika.
Yes. Kwa hiyo Kiloleli hapa Mwanza sio mbali. Mi nafanya kazi vizuri, ni mwaminifu na wahudumia wateja wangu vizuri. The way design unayoitaka ndio unayoipata, au ni kuongezee kidogo, na kwa ushauri wangu utapendeza. Niko hapa Kiloleli Mwanza.
Mimi nikushukuru kwa muda wako sister.
Thank you Mapromo, Bima TV, thank you familia.
Tumekuwa familia since day one hiyo.
Yeah, tumetoka mbali sana.
Asante sana kwa wale ambao walikuwa hawajui. Mimi na huyu sister nadhani pia na mimi amenishauri sana. Huenda naye mafanikio nayoyapata ni kutokana na yeye. Ni mtu wa kwanza au ni kati ya wale watu wa kwanza kwanza kuniamini mimi. Mimi nikushukuru sana. Wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Bina TV, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu ambavyo kila siku mimi nakuletea hapa hapa Bina TV. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Ewe Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale una sasa nani club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.